Kwenye mwaka mpya jina unaitwa Januar. Januar siyo mwezi, Januar jina la miungu, anaitwa Janus. Ukisema Januar, huyo mungu anaitwa Janus. Ukisema Februar, huyo mungu anaitwa Februata. Ukasema March, huyo jina la mungu anaitwa Max. Mpaka leo wachezaji wa mipira kwenye timu za Manchester, Liverpool, nini, wamo wachezaji wanaitwa Max. Ni jina la miungu. Hii hatusherekei mwaka mpya. Wewe Muislamu unashindwa kujitambua, mwaka wako mpya upi? Januari si mwaka mpya. Ndio maana mwaka mpya huu Waislamu wamo, makafiri wanasherehekea, Waislamu wanasherehekea. Mbona siku ya mwaka mpya baada ya kumaliza kuchinja mwezi 10, 11, 12, sikukuu hiyo ya mfunguo tatu, sikukuu ile kwa sababu ni sikukuu kubwa, kwa hiyo siku zake ni tatu. Idul Fitri sikukuu yake ni moja, siku ya pili watu wanaanza kufunga. Kwa hiyo ule mwezi wa Dhulhijja tunaita mfunguo tatu, ule ndiyo mwezi wa Kiislamu, mwezi wa 12 unaitwa mwezi wa Dhulhijja. Ukimaliza mwezi ule inakuja tarehe nyingine ya Kiislamu, mabwana wakubwa. Mwezi unaofuatia tunasema mfunguo 4, ule unaitwa mwezi wa Muharram, ni mwezi wa mwanzo wa Kiislamu. Wewe Muislamu unosherehekea huu mwaka mpya, nani alokuambia wewe? Ndio maana Waislamu hawatujielewi sisi. Utaona watu wamepamba kwenye maskani zao, watu wamepamba kwenye mambo yao, watu wamepamba hapa na pale, wanasubiri sherehe zao. Tunasherehekea nini? Sikukuu ni kusherehekea, lakini kwa sababu sisi Waislamu hatupo, tuko huku na huku, duniani tupo, akhera hatupo, balaa tu. Kwa hiyo tumekosa system ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini ukizungumza haya unaambiwa anazungumza mambo ya watu. Haya si yetu, haya ni yetu Waislamu, tunateteana. Allah tabaraka wa taala akatwambia sura ya pili aya 120, walan tardha anka lyahudu wala nasara hatta tattabi'i millatahum, hawatokuwa radhi Mayahudi na Makristo mpaka tufuate mila zao. Ndio maana Waislamu wengi wanaongozwa na wanaoongoza wao wanafata mila za Kinasara. Mkitaka ndivyo ilivyo, msitake ndivyo ilivyo, mkinuna ndivyo ilivyo, mkifurahi ndivyo ilivyo, na ndiyo kazi ya dawa ilivyo, na ndiyo haki ilivyo. Allah anasema faman shaa falyu'min. Allah anasema anayetaka baada ya kusikia hiyo haki mwachie aamini. Faman shaa, basi na anayetaka falyakfuru, mwachie kufuru. Wewe nuna, lakini bana ukweli ndo kama huu ndo ukweli. Sasa wewe nuna, huu mwaka mpya si wako wewe, huu mwaka mpya wenyewe makafiri. Ndio maana Allah akamwambia mtume wake, walan tardha anka lyahudu wala nasara, hawatokuwa radhi na Makristo na Mayahudi hatta tattabi'i millatahum, mpaka mufuate mila zao. Qul, wewe Muhammad, kawaida yako mimi natakia sema tu Muhammad, qul, sema Muhammad, inna huda Allahi huwa alhuda, kama ninavyosema mimi leo kwa kupitia kauli ya kinywa cha Allah, kupitia kauli aliyopewa mtume wa Allah, na mimi ndo naitetea kauli hii leo. Sawa, sema inna huda Allahi huwa alhuda, uongofu alokuja nao mtume huo ndo uongofu. Wama in tabata ahwaahum, yoyote atakayefuata mila hizo za Kiyahudi na Kinasara, ma laka min Allah, kutakuwa hakuna kwa Allah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo yunfakh fi suri fataatuna afwaja, wakati huo tayari parapanda limeshapulizwa, watu wote wamesimama uchi kama walivyozaliwa na mama zao, uchi, watu wazima.
Unaona tupu jinsi zinavyokwenda kulia na kushoto pamoja na korodani zao. Watu siku hiyo hakuna hili wala lile. Waambie Muhammadi kwamba siku ya Kiyama ma laka min Allah, kutakuwa hakuna mbele ya Allah min waliyi wala nasir, wa kuwatetea wa kuwanusuru, isipokuwa mtu afuate mwenyewe. Ndio maana watawala tuwaambiwe, wanaotawalia tuwaambie, viongozi tuwaambie, wanakwenda siko tena. Hayo ukisema tunachanganya dini na siasa, mmeanza kuchanganya nyie, kuwa na sikukuu za Kiislamu na za kikafiri zote mnasherehekea. Kwa hiyo mmeanza kuzungumza nyie, mimi nakuwekeni sawa tu. Kwa hiyo mlianza kuchanganya nyie, mimi nakuwekeni sawa, hamtaki si basi. Fadhakir, kumbusha tu, innama anta mudhakir, kwako wewe ni ukumbusho tu. Lasta alaihim bimusaitir, si juu yako mkumbushaji kwamba uwateze nguvu, la illa, isipokuwa man, yule ambaye kafara, atakayekufuru, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, siku ya Kiyama hatakuwa na mtetezi, Allah atamuadhibu. Hii ndiyo haki ilivyo. Kwa hiyo Waislamu, huu mwaka si wa Waislamu. Mwaka wa Waislamu tayari tumo ndani ya miaka ya Kiislamu, kama sikosei mwaka 1400 kama na 40 kama na 4 hivi kama sikosei, tarehe za Kiislamu zile. Yaliyobakia haya Januari, Februari, Machi wenyewe makafiri, lakini kwa sababu sisi wenyewe tumo ndani ya mkumbo wa kikafiri, tunakwenda kikafiri kafiri. Na Allah anatuambia wala talbisul haqa bil batil, msichanganye haki na batil, wataktumul haqa, na mnachanganye haki bil batil na batil, wa antum, na nyinyi, taalamuna, hali ya kuwa mnajua. Ndio maana tukizungumza sisi sisi wakali, yule usimpangie tena pale, maana yule ndo kanachanganya dini na siasa, kwa hiyo yule asije tena hapa. Mie lakini nishafikisha, na mnaambie nsije tena hapa. Ndio kawaida yenu hiyo, sawa eh? Ndio kawaida yenu, hampendi kwa ukweli nyie. Kilichobakia tena kuna kesi za udhalilishaji, wanadhalilishana. Sio leo Unguja kauliwa bibi bububu hapo, habari mnayo? Leo kwenye mawio imetolewa bibi katolewa akafinikwa leo kwenye mawio. Unguja hii na amani kweli? Unguja hii na kheri kweli? Hii Unguja au Unguza? Hii Unguza si Unguja. Mama kakutikanwa nje ya nyumba yake kauliwa. Unguja ya leo, mwaka mpya huu eti wa Januari. Bibi mwaka huu mpya ndani ya Zanzibar kakutikanwa kafa, kauliwa ndani ya nyumba, nje ya nyumba yake, alafu kafinikwa. Anaambia ni uongo na mie na hili. Nundeni basi. Kwani mmemuamie? Mmetangaza hoja nyumba huyo. Kudhalilishana Unguja hii ndio kulivyo. Sio tuangalie wale wanaoingilia watoto wadogo wenye umri wa miaka 6, miaka 4, 5, wanadhalilishana. Unguja kudhalilishana tabia yetu, ndio tabia yetu hivi sasa. Ngoja ufike ule huo wakati wa uchaguzi huo, ndio utaona wanadhalilishana watu, wanavunjiana majumba watu. Sisemi nani, mnajuana wenyewe. Mimi si mtu wa siasa, mtatambuana wenyewe. Mnavunjiana majumba alafu mkabakana. Ushahidi mie nao, nifuate kwa wakati wako. Lakini keshapita ile, kwa sababu ni mambo ya watu wameyazoea, wameyataka wenyewe, kimya, anasubiriwa kitangi tu. Kudhalilishana si huku kufanyana. Mtoto wa chini ya umri mdogo kudhalilishana, kudhalilishana tu. Mtu mzima mwenye miaka 40, 50, 60, kwa sababu ya siasa, mtoto ana umri wa miaka 20, unamwambia mpige mzee wa Muislamu mwenzako. Mzee ana miaka 20, ana miaka 70, 80, miaka 50. Mtoto kijana ana umri wa miaka 20, unamwambia kwa sababu ya siasa ampige mzee wa watu. Hujamdhalilisha mzee huyu? Ndio maana hizi kesi zitazidi kuwa juu, mashehe, zitazidi kuendelea, kwa sababu sisi wenyewe sote wadhalilishaji.
Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wanajat tabiin fayastaghfiruhu innahu huwa albarru alkarim.